Niliambia Diamond na naambia Diamond akinisikiza pale popote yuko, ni ya kwamba kwa managers wake wote a maintain mtu mmoja anajiita Mkubwa Fella, kwa vile ni mzee hana kitu yoyote ya kuluzi, lakini wale wawili waende. Babu Tale ana hekima labda kwa vile anafanya nasikia ni mbunge nasikia, lakini yule mtu anaitwa Salam K ni mtoto wa Kiarabu wa roho chafu, mtu mbaya sana. Yule ndiye ataua Diamond, huyo ndo atapeleka Diamond futi 6, kwa sababu Diamond afungue nini redio, yeye anafungua redio. Wewe unaanza jikopi boss wako na kompyuta boss wako, afungue TV anafungua, afungue online TV anafungua. Salam ndiye ataua Diamond, Salam ndiye atamaliza Diamond kwa vile ana roho chafu na ni mtu mbaya. Mimi na advise Diamond pale popote yuko, tunaona kwa managers vitu zinafanyika. Salam mfukuze arudi Morogoro kwao, akae huko kwa sababu ni Waarabu wa roho chafu. Yes.
Unajuaje ana roho chafu?
Za ndani shehe.
Ai, jamani, lakini Diamond amefika pale akiwa bado na yule maneja.
Nani? Salam amechangia nini? Kila mtu Salam, kila show akienda, kila mtu anasema yule Mwarabu mbona ana roho chafu? Yeye ndo kamfukuza HARMONIZE. Salam ndo kamtia fitina nani? Diamond mwenye anammaliza. Wacha nikwambie Eve, adui wako hayuko mbali, adui wako ako kwa nyumba yako. Adui wako ni wale wenye mnatembea nao. Adui wako ni wale mabeshte wako wenye mnakaa nao. Adui wako hayuko mbali. Adui wa Diamond mkubwa ni Salam K. Na siku moja Diamond atasema Kasipul aliongea kutoka Kenya kwamba yule ni mtu wa kufukuzwa, kumrudisha Morogoro na kumake sure umekaa mbali. Hauwezi kuwa wewe boss wako anafungua redio unafungua redio. Haiwezi kuwa wewe boss wako anafungua TV unafungua TV. Haiwezi kuwa wewe ndio unataka kuwa star kushinda boss wako. So Salam is the biggest problem. Otile Brown alifanya vizuri, alijua mapema akafukuza manager. Therefore Diamond anisikilize ya kwamba afukuze yule Salam K wa mtoto wa Kiarabu, yule ni mtoto atamwekea sumu.
Jamani, umetaja HARMONIZE, lakini HARMONIZE anaendelea vizuri sasa.
HARMONIZE anaendelea vizuri wapi? Yule amekula mabangi zimemharibu. Very soon tunampeleka rehabilitation, very soon tunamzika yule. Kama hatabadilika, kama mtu hatamkalisha chini amuongelesha, amwambia kwamba dogo unakosea. Kama yule manager yake sijui anaitwa Dangone sijui ni nani, amkalishe chini amwambie dogo wacha kula madawa. HARMONIZE alianza vizuri sana kama msanii mzuri na ni msanii bora wa kuandika, lakini madawa ambazo amezikula zimemuingia kichwa zitamuua. Yule dogo anafaa kuambiwa, inafaa mashehe mapadri waitwe, wakalishwe chini, waambiwe ya kwamba huyu aongeleshewe kama mashehe wamkalisha, waambiwe ni mtoto wa Kiislamu, acha kutumia madawa. Yatumia madawa kiasi kubwa sana, na madawa zimeanza kumfurisha mpaka macho. Ukimwangalia vizuri ameanza is using definitely, tunahisi anatumia maunga. Hiyo safari zake za Sauzi wapi ameingia, na tumepoteza wasanii wengi sana kule Bongo kwa sababu ya madawa. Chidi Benz alikuwa msanii mkubwa sana, alitumia madawa, sasa ndo amemaliza rehabilitation, amekuwa vizuri. Yule dogo kitu nyetamuua ni madawa. Kama mashehe watakimbia mbio, wafanye juu na chini, wabadilishe maisha ya HARMONIZE, wamwambie unakosea dogo kwa sababu wewe ni mtoto wa Kiislamu, wanaenda kumpoteza HARMONIZE, tunampoteza very soon kwa madawa. Yes.
Jamani, lakini mi naona anapiga mashow, saizi amekuwa kwa Ulayani anafanya vizuri. Pengine atumii madawa kiasi kibaya.
Ulayani amefanya vizuri nini? Ulayani si alienda kaimbia watu watatu wa kuosha vyombo huko. Hakuna show ilikuja, nilikuambia na nikakurudilia. Kenya, I mean Tanzanian industry wenye wana support 80% ni wa Kenya, alafu wanafuatiwa na Watanzania wenyewe. Watanzania ndio wana support music za Kenya. Show zile ng'ambo ambazo wamekuwa wakipiga, wamekuwa wakijaza. Mbona Sauti Sol walienda wakajaza? Mbona Sauti Sol walienda wakajaza, maskini wa Mungu? Wakina Bien walijaza huko. Ni kwa sababu watu wenye wako na hela za kulipa kuingia mlangoni ni Wakenya. Mtanzania unamwambia lipa dola 4.50, I mean $4, anakuambia shilingi ngapi hizo? Hela mingi sana babu, mimi siingii, hela mingi sana. Mkenya mind kuspend kusikone. So Wakenya ndo wana support muziki ya Kitanzania, lakini Wakenya wamefunguka kichwa, wamejua wamekuwa wakitumiwa sana na wabongo. Sasa juzi tukiongelea kuhusu revolution, alienda huko Zuchu, alienda huko akaenda kaoga. Zuchu alioga, show yake ilioga. Kwa sababu gani? Wakenya hawakuenda. Wakenya walianza kusema kwamba Watanzania wanatutumia. So ninaomba na narudia nasema kwamba HARMONIZE hajapiga show ya maana, kwa sababu HARMONIZE show yake atuonesha alijaza watu wangapi akiwa Ulaya. Zuchu atuonesha alijaza watu wangapi. Sauti Sol watatuonesha walijaza, maskini wa Mungu walijaza hall mzima. Na hata hao pia tunawarudia tukisema kwamba pia warelease wakina Nviiri, wakina Sol Generation, kwa sababu tuko na talanta kubwa sana, lakini wakikuwa chini ya Sauti Sol wale vijana wataitoka, kwa sababu wale pia ni wasanii. You cannot manage another artist. Simple and clear.
Mbona na Bensoul anaondoka?
Bensoul atoke kwa sababu pale Bien hawezi kubali Bensoul kuwe na Bensoul kuwe mtu, hawezi kubali wakina Nviiri wakuwe wale watoto wachungu sana. Ba mdogo anaweza kumudu kila mtu hapo kwa Sauti Sol.
Bamdogo despite na upumbavu yake na ujinga yake ya kunitumia magunzi kunipiga, yule ni msanii ambaye anaweza kumudu, is the next biggest nini artist in Kenya. Ukishika Bensoul, ushike Nviiri, ushike Bamdogo, uwaweke pale pamoja, ni waimbaji wakubwa sana kwa tasnia ya mziki, na sisi ndo tunasema ya kwamba lazima washikane. Na mimi niliongelesha juzi director anaitwa Big Africa wa Omosh pamoja na Nebo, nikawaambia kwamba you must bring revolution in the industry of Kenya kwa kusign wasanii kama wale, lakini watoke chini ya Sauti Sol. Sauti Sol wameisha, wakienda nyumbani. Tulete generation mpya. Yes.
Umesema Bien hawezi kuwakubalia watu kama Nviiri wafanye vizuri, lakini kwa mfano tumemwona Diamond anamsupport Zuchu na Zuchu anafanya vizuri pale.
Diamond amsupport Zuchu kwa nini? Zuchu ndo anasupport Diamond. Diamond nyota yake ilishapotea, ilishaisha. Diamond anajifanya tamenyamaza kwa sababu anafanya biashara, ana maseke, creativity imeisha, ameisha, ana hang kwa Zuchu, na ndo maana lazima ashike Zuchu juu na chini, kwa sababu Zuchu mwanaume mwingine akimchukua atapeleka nyota kwa huyo mwanaume. Diamond sasa bila Zuchu sio Diamond, kwa sababu pale lebo ya Wasafi
Sema Diamond anatumia upepo wa Zuchu.
Diamond anatumia upepo na nyota ya Zuchu, kwa sababu bila Zuchu Diamond sio Diamond. Pale lebo nani ndo ako juu? Mbosso ameshaishiwa kabisa kistar, sio star kabisa. Ongea kuhusu Lavalava, Lavalava sio mtu kabisa. Hakuna wasanii ambao wanaweza kuhesabika kwa Wasafi. Mtu mwenye amebaki anashikilia Wasafi ni Zuchu, na sisi wote tunajua.
Rayvanny ikakuaje? Kaondoka ama inakuaje?
Nani? Rayvanny alishatoka Wasafi na unajua. So nioneshe msanii ambaye anaweza kucompete na hawa wasanii wengine, hakuna. So Zuchu ndiye ameshikilia Diamond na Diamond amemshikilia kinyota, na za ndani zinasema ya kwamba madawa pia Zuchu ndo ameshika. Sasa Zuchu akitoka anatoka na nyota ya Diamond. Diamond ameshaisha kwa sababu pale kuna uchawi ya Zuchu na ya Diamond. Sasa Zuchu imemzidi kwa sababu pia Mama Kopa anajua kitu ni alifanya. Muulize Khadija Kopa. Hizi ni za ndani hizi, unajua uzijui dadangu. Au zijui. Tuna za ndani kutoka Bongo, za ndani shehe.
Za ndani sana.
Yes.
Tukimalizia pia Rayvanny tumemwona amerudiana na bibi mama wake Faima.
Yes.
Inakuaje? Akishaondoka kwa Paula tena amerudi kwa bibi wa kwanza.
Naweza kumwambia yule dada yangu mmoja huyo Faima, huyo Feivani sijui nani, ni ya kwamba wale wawili wanaongea na Paula wanapendana, ako pale tu kwa sababu labda kuna vitu ambazo zimewaunganisha, lakini tia shika masikio vizuri na unisikilize Feivani, ya kwamba bado kuna mazungumzo kati ya Paula na Rayvanny, na tumejua juzi walionekana walikuwa Kenya, tuna mapicha tutatuma kama mnataka kuziona, lakini at the end of the day don't waste your time Faima, do your things. Yule bwana anampenda Paula.
Lakini wana mtoto pamoja.
Kuwa na mtoto haina shida. Kuna mbona sisi tuna wanawake wako na watoto? Kwani kuwa na mtoto inamaanisha kuna attachment? Mimi nina watoto wangapi na niko na wana, kwani lazima niongee na mwanamke? Hamna. Haimaanishi kwamba ukizaa na mtu lazima at the end of the day ukuwe wewe ni mtu wa huyo mtu. So more of the story nakwambia, naambia Faima ambao ni Feivani, wachana na hiyo ndoa kwa sababu Rayvanny yuonana na Paula Kesiri na walikuwa Kenya, tutakuwa na picha, wakitaka tutawapeleka tuwaonesha picha. Yes.
Lakini Paula kamtoanisha sana kwenye mtandao juzi.
Kamtuanisha kwa sababu ya mapenzi, lakini bado wanapendana. Unajua kuna mtu ambaye ni ex wako mnaweza kosana naye, lakini bado kuna vile mwanamke ndo akosane atusi mwanaume. Ukiona mwanamke kwa any relationship, ukiona mwanamume anatusi mwanaume, ujue huyu alikuwa anampenda, alimpa roho yake yote. Mwanamke ambaye anatoka bila matusi, ujue hakuwahi kupenda. So more of the story ni ya kwamba Paula na Rayvanny ni za ndani zinasema ya kwamba bado wako na uhusiano, wawache ku waste time wanaongea kwa simu.
Alimwambia wewe kijana mfupi.
Kijana mfupi sana kwa analala kwa kitanda yake, kwa anaona ni mfupi. Wanawake ndio hivyo, wakikosana na mtu ndo atakwambia mapua yako ilikuwa inakaaje, wanaona ubaya siku yenye mmekosana, lakini siku yenye mko bado na mapenzi, mnapendana na mnazidi kufarijiana. At the end of the day, that is the nature of a woman. A woman will abuse you, but at the end of the day mkimpenda, saa hiyo mtu ataona, saa hii ukikosana mtu atakwambia una mapua kubwa, unajiuliza hii mbona ukuona na hiyo mapua ndio ilikuwa na ku unapatia point. So more of the story ni ya kwamba hiyo ni kawaida ya wanawake wote, wanakuanga na hiyo udhaifu na upungufu, wakiwachwa inawauma, na wanawake wako na njia ya kuheal kwa haraka kwa kutusi watu, na wakitusi tena wanamwambia baby rudi back, anarudi back na anaendelea na maisha. That is life, that is how life goes on. Yeah.
Naona tutafikia hapo.